Madaktari 25 kati ya 258 waliokidhi viwango vya kuajiriwa nchini baada ya kushindwa kupelekwa nchini Kenya wamekataa ajira hizo wakidai lengo lao lilikuwa ni kwenda nje ya nchi. Rais wa Chama cha Madaktari Tanzania MAT, Dr. Obadia Nyangole amethibitisha uamuzi wa madaktari hao kukacha ajira hizo, akisema wengine wamekataa kuajiriwa na serikali kutokana na kutaka malipo makubwa. Dr. Obadia amesema kitendo kilichofanywa na madaktari hao kinakwenda kinyume kabisa na kiapo cha madaktari ambao wanatakiwa kuweka mbele utoaji wa huduma na uzalendo, tofauti na wao wanaotaka maslahi zaidi. Rais wa MAT Dr. Obadia ameeleza hayo kwenye mahojiano mahususi na mwandishi wetu Temaluge Kasuga baada ya watu wengi kuhoji walipo madaktari walionufaika na uamuzi wa Rais Dr. Magufuli kuajiriwa hapa nchini.
Fursa ile iliyokuwa sisi kama chama tulisema ilikuwa fursa ya ajira ambayo ilitafutwa, lakini ilikuwa fursa yenye changamoto nyingi. Kwa wapo waliokuwa wana matarajio kwamba kwenda nchini Kenya wangeweza kulipwa pesa nyingi zaidi, na hivyo kuona kwamba wamerudishwa hapa kufanya kazi hapa nchini kwetu, wengine wakaona kama haina tija kwao. Tunamshukuru Mungu kwamba ni wachache waliokuwa na fikra hizo. Lakini dhamira kubwa ni nini? Sisi kama chama tuliamini kwamba wale madaktari walikuwa wazalendo, kwamba wanataka kuhudumisha diplomasia ya nchi na nchi, na tulikuwa tunaamini kwamba wao, na tunawachukulia kama majemedali wetu, kwamba wako tayari kufanya kazi hata kwenye mazingira yenye changamoto. So hivyo hivyo tulitarajia waweze kuwa tayari kufanya kazi sehemu yoyote kwenye nchi yetu. Tunashukuru kwamba imetokea hivyo. Sasa wale wachache, baadhi yao waliokuwa wamekaa kimaslahi, inawezekana bado kadri siku zinavyoruhusu, nafikiri uzalendo zaidi utaendelea kujengwa ndani ya mioyo yao, kwa sababu hii ni nchi yetu, na kama nchi yetu inatumia kati ya milioni 60 hadi milioni 90 kumsomesha daktari mmoja. Na kwa siku za nyuma serikali yetu kwa nia njema imekuwa ikitoa ruzuku au mikopo yenye bei nafuu kwa watu wanaosoma taaluma ya udaktari. Kwa huu ni uwekezaji mkubwa ambao unatakiwa mwisho wa siku mtu akimaliza aende akahudumie watu ambao walichangia kwa namna moja au nyingine kupitia kwenye kodi zao, sisi tukasoma.
Kwamba serikali ilisema itatoa ajira hizi hapa nchini, ni wangapi mpaka sasa ambao wameshaajiriwa?
Katika wale madaktari 258, 209 waliajiriwa kupitia mamlaka zilizoko chini ya ofisi ya Rais, serikali za mitaa, TAMISEMI, kwamba waligawanywa kwenye mikoa mbalimbali na halmashauri mbalimbali za nchi yetu. Na 49 kwa mujibu wa takwimu tulizokuwa tumezipata waliajiriwa kwenye hospitali zilizoko chini ya Wizara ya Afya au taasisi maalum za serikali kuu.
Kati ya hao ambao walipata nafasi ya ajira, ni wangapi ambao tayari kwa takwimu ambazo mnazo wameshawasili katika vituo vyao vya kazi?
Tunafarijika kwamba kati ya hao madaktari 209 waliokuwa wamepangiwa kwenye halmashauri na hospitali za mikoa, 206 kwa takwimu tulizonazo waliweza kuripoti. Na wale waliopangiwa kwenye taasisi maalum na wenyewe tumeambiwa kwamba wameweza kuripoti kwa kiasi kikubwa, na kuleta kwamba wote walioripoti kwenye vituo vyao vya kazi kiasilimia ni asilimia 88.9.
Vipi kuhusu maendeleo yao katika vituo vyao vipya vya kazi?
Kwa mara ya kwanza madaktari wamesema walio wengi kwamba wamekwenda kule walivyopokelewa na mishahara yao ilianza kuingia mapema sana, na ndiyo maana sasa hivi wako bado wanafanya kazi huko. Lakini kuna halmashauri zingine zilizokwenda mbele zaidi zilifanya maandalizi ya kuhakikisha kwamba daktari anapofika wamemwandalia sehemu ya makazi. Kwa hiyo hatujapata madaktari waliolalamika sana. Changamoto kubwa iliyopo na ambayo bado tunaisii serikali yetu iangalie uwezekano wa kuboresha maslahi ya wanataaluma hii ya udaktari, hasa wale wanaofanya kazi kwenye maeneo ya pembezoni, ili mtu anapozidi kuondoka mbali zaidi na miji ya kibiashara, yani mtu anapotoka Dar es Salaam kwenda kufanya kazi, nitolee mfano Kigoma au Katavi, au anaongezewa posho fulani kutokana na mazingira anayofanya kazi kwamba ni magumu.